Unavyotengenezwa. Yaani kabisa utafikiri kitu cha sio cha maana, kumbe maskini wa Mungu ndio mtu anatengenezwa taratibu. Nadhani hata waganga wa kienyeji wanaenda wanatumia vitu kama hivi viko kurubuni watu wakati mwingine. Tunasubiri kumbamba. Tunasubiri kumbamba mshikaji wetu, mshikaji wetu, mshikaji wetu. Lakini sisi kama mkasi he era. Mzee wetu atakuwa anamsemesha semesha kidogo, na muda ukifika tutampa signal kwamba tuko tayari.
Producer. Halo.
Moshi shatoka mwingi tu pale. Kwa hiyo atamruhusu na yeye atashangaza. Utaona atakapofanya kumuita jamaa.
Pati. Eh? Njoo basi. Saa ngapi? Haya basi.
Sasa dude hii nzima hii tunaiweka nyuma ya gari kwenye buti yake, na mashine ndipo inapokaa ya kutoa bonge la moshi. Na mshikaji kule ndani tunaomba atoke nduki akiwa amechanganyikiwa kwa njia zote zile, katika hali ya kujaribu kuzima, ingawa yeye si mtu azima moto.
Yule na yule yule mimi na mcontrol na beti kali.
Sasa samahani, lakini kwa wale ambao hampendi kuona vitu kama hivi, kumbukeni na siku yenu inaweza kaja siku hii karibuni tu, msijali. Naomba asiwe na matatizo ya BP. Inaweza kuwa kesi.
Vipi? Eh?
Mali moto, moto huo! Moto jamani, moto!
Pati vipi rafiki yangu?
Sio gesi, sio gesi yamefunguka vingine.
Gesi gani?
I see. Sio moto.
Vipi?
Sio moto.
Ah, hebu tazama bwana.
Pipe ya gesi. Wewe nakwambia.
Sio moto moto wote huo.
Kwa sababu nini?
Eh?
Umekuja kwa nimekuja kwa beti la baridi. Sababu kwa shati la beti ingekuwa moto.
Hata nini hapa? Nisikia Daily News TV. Vipi bwana? Kuna nini?
Gesi hata ukikuta harufu ni gesi.
Eh?
Pipe za gesi. Angalia wewe.
Haiwezekani.
Njoo.
Ah, mimi nije nilipuke hapo bwana, wewe ndio utamwagilia. Wewe ndio ulileta bwana. Eh?
Wewe njoo hapa sasa unasikia harufu ya gesi.
Eba sio moto huo pati wewe.
Sio moto, gesi, gesi, harufu ya gesi, gesi hapa.
Hebu cheki waya kwenye betri hapo bwana.
Yaani beti huko ya baridi, yaani ingekuwa shoti beti.
Hiyo, hiyo.
Hapo mambo gani ambayo yanakuita bwana?
Ah, kaka, habari yako kaka? Bwana pole sana bwana.
Hapo mambo haya yameanguka.
Pole sana bwana. Pole sana kaka. Kaka, simama bwana. Habari yako?
Leo tumekubamba rafiki yangu. Leo tumekubamba. Eh?
Hamjanibamba kwa sababu gani?
Eh.
Kwanza nimeenda kwa nani, kwa sababu mimi najiamini. Nimefungua nikaenda kwenye beti. Nimegusa beti yangu baridi. Nikaona basi. Hamna ugonjwa, hamna kitu kinachotokea kingine. Kwa tafuteni kitu kingine.
Usije ukamcheka mwenzio, maana hata wewe unaweza kubambwa. Na kama una mtu ambaye unapenda kumbamba, basi wasiliana nasi kupitia namba hizi, na kazi tuachie sisi.